Ni sababu za kiroho. Hiyo ndo sababu ambayo ameitoa Machine Gun Kelly wakati anatoa maelezo juu ya ni kwa nini ameamua kufuta au kufunika baadhi ya tattoo zake kwenye sehemu au eneo la juu la mwili wake. Kama unakumbuka, Machine Gun Kelly alitajwa katika top 10 miongoni mwa wasanii maarufu wenye tattoo nyingi zaidi kwenye miili yao. Of course kwenye hiyo top 10 unakutana na mtu kama Wiz Khalifa, unakutana na Birdman, unakutana na Lil Wayne, wasanii kibao ambao wanakuwa na tattoo nyingi sana kwenye miili yao. So Machine Gun Kelly alikuwa na matattoo kibao kwenye kifua, mkononi na mgongoni, akaamua kuyafunika kwa kuchora kwa tattoo nyeusi kama ambavyo unaona kwenye hiyo picha. Na baada ya kufanya hivyo akapost picha kuonyesha watu mtandaoni muonekano wake mpya, na wakamtuhumu kwamba bana Machine Gun Kelly anatamani sana kuwa mtu mweusi. Hili ni jambo ambalo lilimkera Machine Gun Kelly, ndio maana akaamua kuingia online na akasema kwamba jamani, mimi nimeamua kufunika baadhi ya tattoo zangu kwa sababu za kiroho. Umeona, as in this is for spiritual purposes only, kama ambavyo unaona hizo picha. Lakini pia hiyo ndio video nzima ya process ya maumivu, process ambayo ilikuwa ni very painful. Hii ni process ya kufunika hizi tattoo. Nakwambia katika kitu ambacho unaweza ukapitia kikakuuma ni kuchora tattoo kwa style hii ambayo ameifanya Machine Gun Kelly, kufunika na kuchora kwa rangi nyeusi mwili, sehemu ya juu ya mwili. Inauma bana. Nasema hivyo kama vile nimeshai kuchora tattoo, hapana, I'm just saying kwa sababu ya comments ambazo huwa wanazitoa wale watu ambao wameshai kupitia hii hali.